Unaoona hapa ni msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati ukiwasili mkoa wa Manyara, ambapo atakuwa na ziara ya kikazi ya siku mbili kuanzia Novemba 22 mpaka Novemba 23. Ikiwa leo Novemba 22, Mheshimiwa Rais Samia ameweza kuzindua vihenge vya kuhifadhia chakula, lakini pia maghala ya kuhifadhia chakula pamoja na kuzindua barabara yenye urefu wa kilomita 8 katika mji wa Babati. Tizama namna ambavyo msafara wa Rais Samia Suluhu Hassan wakati ukiwasili mkoa wa Manyara pamoja na mapokezi ya vijana wa bodaboda. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara.
Unasema? Mwanza nje. Ah, okay. Yaani kasema fresh. Kasema fresh. Hakuna mtu.
Tumekuja kuzindua barabara zetu ingawa zimeshatumika. Si mnajua barabara ikisha kujengwa ikitimia, kuna muda wa matazamio tunatoa kwa mkandarasi, ikibomoka kabla muda huo lazima arudie. Kwa bahati nzuri Babati mjini barabara zote zimejengwa vizuri, muda wa matazamio umemalizika, mkandarasi hakurudia, ndio leo tumekuja kuzifungua. Kwa hiyo niwape hongera wana Babati, hongereni sana kwa kilomita 8.1. Lakini kilomita 8 yenye mitaro ya maji ya mvua yenye taa za barabarani. Kwa hiyo Babati mji ni mji kweli kweli. Hongereni sana. Lakini kama mnakumbuka mwaka 2018 nilikuja hapa kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa barabara hizi. Kwa bahati nzuri leo nimerudi tena kuja kuzizindua. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini mbali na uzinduzi, kuna mradi mikononi tunauchakata ambao Babati mji mtapata tena kilomita 5 za lami. Tunataka mji wa Babati uwe mji kweli kweli, watu wafanye biashara zao kwa nafasi usiku na mchana, na mji uwe hadhi ya mji kweli kweli. Kwa hiyo mbali na barabara, huduma nyingine za jamii, elimu, umeme, maji, afya, yote tunaendelea nayo. Ndugu wananchi, ni kuwahakikishia tu kwamba serikali yenu, mimi na wasaidizi wangu mawaziri walioko hapa na ambao hawako hapa, tuko kwa ajili ya kutumikia wananchi. Kazi yetu ni kutumikia wananchi na tutawatumikia kadri Mungu atakavyotuwezesha. Hasa baada ya kusema hayo, mengi zaidi mtayasikia kesho kwenye mkutano wa hadhara. Kwa hiyo leo itoshe kuwasalimia na mturuhusu tuendelee, tukajipange kesho tukutane uwanjani pale. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.